Kesi inayomkabili mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga aliyepotea kwa mwezi mzima kisha baadaye akapandishwa kizimbani na Jeshi la Polisi mkoani Tanga, Kombo Mbwana Jumanne leo inaendelea katika Mahakama ya Wilaya ya Tanga. Kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024 ilipangwa leo Jumanne Julai 30 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa kuangalia kama upelelezi umekamilika pamoja na utaratibu wa dhamana kama mshtakiwa huyo atakuwa ametimiza masharti. Tayari mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na taratibu hizo. Kombo amefikishwa mahakamani hapo akiwa ndani ya gari la polisi kisha akashushwa na kupelekwa katika mahabusu ya mahakama hiyo yeye na washtakiwa wengine, na sasa anasubiri kesi yake kuitwa baada ya maandalizi kukamilika. Katika kesi hiyo mshtakiwa Kombo Mbwana anakabiliwa na mashtaka matatu chini ya Sheria ya Mawasiliano ya Kielektroniki na Posta. Katika shtaka la kwanza anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume na kifungu cha 126 cha Sheria ya Mawasiliano ya Kielektroniki na Posta. Anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 9 mwaka 2024 katika mtaa wa Hassani Ngwilizi ndani ya wilaya ya mkoa wa Tanga. Anadaiwa kuwa siku hiyo alikutwa akimiliki laini ya Tigo yenye namba ICCID 89255020 420936 21824 iliyosajiliwa kwa jina la Shukuru Kahawa na kushindwa kutoa maelekezo ya kutosha kuhusu umiliki wa laini hiyo. Shtaka la pili anadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine, na shtaka la tatu anadaiwa kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu.